Kweli ni kwamba mamangu mzazi marehemu Martha Kirigo Gachagua alizaliwa hapa Kibirichia, halafu akaolewa na babangu kule Nyeri. Jamii yetu iko hapa Katheri. Kwa hivyo mimi nikiwa hapa niko nyumbani, na mimi napenda Meru sana, Na niko hapa mpaka siku ya Jumatatu.
Karibu nyumbani.
Sitoki hapa, niko nyumbani. Nikipata nafasi nitatembea hapa Kibirichia nionane na watu wetu, pitie Kaitheri kama nitapata nafasi. Kwa hivyo mimi najisikia niko nyumbani.
Karibu.
Pia kabla sijajibu swali yako, nichukue nafasi hii kutoa shukurani ya kipekee kwa niaba yangu na mkubwa wangu kiongozi wa taifa Rais William Samoei Ruto kwa wakaaji wa Meru, wa Tharaka Nithi na Embu kwa vile walitushikilia wakatupatia kura zaidi na wakatuongeza maombi tukakuwa washindi. Mimi nataka nichukue nafasi hii nikiongelesha wa Meru, wa Embu, wa Tharaka, wa Nithi kusema Rais William Ruto na mimi tuko na shukurani kubwa. Juu ya hayo wakatusaidia, wakatuchagulia magavana ambaye ni wa mlengo wetu, wakatuchagulia maseneta wa mlengo wetu, wakatuchagulia wabunge, ma MCA. Kwa hivyo kazi yetu inakuwa rahisi. Rais William Ruto na mimi ni watu ya shukurani. Na kuna msemo wa huku kwetu Kikuyuni ya kwamba mazuri yanalipwa na mazuri na hawezi lipwa na ubaya. Na kwa hivyo ndio niko Meru, kwa sababu tuko na deni mingi ya watu hapa Meru, watu ya Tharaka Nithi. Ni kweli vile umesema gharama ya maisha iko kali sana, na ukweli ni kwamba hata mimi nina hiyo ushuhuda, na pia inaniumiza kwa sababu mimi ni kiongozi, na mimi ni kiongozi ambaye naambatana na vile watu wangu wanasikia na vile wanafikiria. Tukiwa Wakenya wale walituchagua, hasa hapa Mlima Kenya, wanasikia ya kwamba gharama ya maisha iko chini, hata sisi tunasikia vile vile. Ukweli ni kwamba wengine wanatukashifu, wanatupigia makelele ya kwamba hatujafanya chochote. Ukweli ni kwamba sisi tuko miezi 8 ndani ya serikali, na budget ambaye tunatumia mpaka wakati wa leo si yetu, ilipangwa na serikali ya Uhuru Kenyatta ya mwaka wa 2022-2023. Kwa hivyo kwa yale mapengo iliyo iko katika uchumi, sisi hatuwezi laumiwa na mtu yeyote kwa sababu hiyo budget si yetu. Budget yetu ndio sasa tunapanga, ambayo itakuja pale bunge la kitaifa ipitishwe, na kutoka hapo kati ya mwaka 2023 to 2024 tunaweza kujibu maswali ya kiuchumi. Mimi mnakumbuka kama mliangalia televisheni, kama mliangalia runinga, siku sisi tukiapishwa na Rais William Ruto pale Kasarani, nilipopewa nafasi ya kusema machache na kumkaribisha rais mpya aongeleshe Wakenya, Wakenya wakijua mimi ni mtu ya kusema ukweli, na mimi najulikana katika hii taifa ya Kenya ya kusema ukweli. Nilichukua nafasi kueleza Wakenya ukweli ya kwamba tumefika, na kwa ile mikutano tumefanya na maofisa kutoka National Treasury, tukakuta nchi imefilisika, haina chochote na karibu ipigiwe kengele. Tukakuta madeni ambaye ilichukuliwa na hiyo serikali iliondoka zaidi ya shilingi trilioni 9. Tukakuta ya kwamba serikali iliondoka ilikuwa inachukua mkopo kulipa mishahara. Serikali iliondoka ilikuwa inachukua mkopo kusaidia bei ya mafuta iteremuke. Serikali iliondoka ilikuwa inakopa pesa kila pahali kwa mabenki na riba ya juu sana ya 14%. Tulipofika pale tukakuta nchi karibu imesimama. Na ukweli ni kwamba nikiwa hapa Meru niambie watu wetu ya kwamba kama tungeendelea vile tulikuta, hii nchi saa hii ingekuwa imesimama. Hatungekuwa tunaweza kulipa mishahara, hatungekuwa tunaweza kuweka gari petroli, hakuna kazi yote ingekuwa ikiendelea. Na ujue mambo ilikuwa mbaya. Ukweli ni kwamba hapa Meru zile barabara zote Zilianzishwa na hiyo serikali iliondoka, zote zimesimama kwa sababu wenye kupewa kandarasi hawajalipwa pesa yao zaidi ya miaka 3, na hawajalipwa kwa sababu serikali haikuwa na pesa yoyote. Nchi ilikuwa imefilisika. Pesa kidogo ilikuweko kuliko kulipa makontrakta ilipelekwa kwa ile mnyama alikuwa anaitwa BBI, ikapotea kwa sababu hiyo BBI ilianguka. Pesa mingi ilitumiwa kuhonga machifu, kuhonga watu ya kanisa, kuhonga watu ya biashara, kuhonga ma MCA, kuwapatia magari ya bure, pesa ambayo ingesaidia zile barabara zimekuwa hapa Meru, mwenye kandarasi alipwe aende amalize barabara, zilitumika kwa BBI. Pesa mingi zaidi ilitumika kwa hii project ilikuwa inaitwa Azimio, ya kujaribu kuuza yule mzee anaitwa Raila Odinga. Watu walikuwa wanahongwa hadharani waunge huyo jamaa mkono. Lakini pia nashukuru watu wetu hapa katika Mlima Kenya, hata baada ya kukula hiyo pesa yote walikula, lakini wakafanya vile inatakikana, kwa sababu watu wetu wako na akili iko hali ya juu sana. Kwa hivyo tulipofika pale tulijiuliza tutafanya namna gani? Tukiendelea kukopa pesa tulipe mishahara, hii pesa italipwa vipi? Na ndio rais wetu akituongoza katika baraza la mawaziri akaamua ya kwamba lazima tuweke kikomo mambo ya kukopa pesa kwa mabenki hapa nchini katika riba ya 14%. Tukaulizana tutafanya vipi ndizo hizo barabara ambazo zilisimama siweze kuendelea, zisaidie wananchi. Project za maji zilisimama, tutafanya nini? Tukakuta wale mama na wazee wakongwe, wale wazee wamepitisha miaka 70, hawakuwa wamepewa ile marupurupu yao ya shilingi 2,000 kila mwezi miezi 8. Hawa ni wazazi wetu, ni wazee wetu, ni wananchi wa heshima. Lazima tungetafuta njia ya kutafutia hao zile pesa zao waweze kununua dawa, waweze kupata chakula, waweze kuendelea. Kwa hivyo tulipofika pale tukakuta bei ya unga ilikuwa shilingi 230. Tukasema lazima tujaribu kuteremsha. Lakini sisi kwa sababu ni wasomi na sisi ni watu ambaye tumekula vitabu sawa sawa wakati ya hapo mbele, tukaangalia tukasema hii njia ya serikali ati kupatia millers pesa wapunguze bei ni uongo na wizi, kwa sababu hata walipopewa shilingi bilioni 8 wakaambiwa ati wauze shilingi unga shilingi 100. Nilizunguka hii Meru na mnajua tulikuwa na nyinyi, na hakuna pahali nilikuta unga ya shilingi 100. Ilikuwa ni wizi mtupu. Na baada ya kulipwa hiyo shilingi bilioni 8, au wangwana wanagali wanatudai shilingi bilioni 4 ambaye tumewaambia waende watafute hiyo pesa kwa yule ambaye aliwatuma hiyo kazi. Sisi hatuna pesa ya kuwapatia kwa sababu hatuoni kazi walifanya. Ndio sisi tulikaa chini na rais wetu na wataalamu ya kiuchumi na tukakubaliana kwa kauli moja ya kwamba njia ya kuteremsha bei ya unga ni kuongeza mazao kwa bei ya chini, na ndio tukatenga pesa katika supplementary budget, tukanunua fertilizer na tukaweza kukatia wakulima kutoka shilingi 7,000 mpaka 3,500. Tukiingia kwa serikali, ndugu yangu,